Atustahilishe mahala ambapo tusingeweza kuingia, kwa sababu yeye ni haki yetu. Twende, atangulie mbele yetu. Katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao, ila Yesu akaja na kwa damu alikufa. Katika siku ya leo Jumatatu, damu ya Yesu itangulie mbele yetu. Dada Esther Msoke atakuja hapa akitukumbusha tu ya kwamba ni kweli sisi tu wenye dhambi, lakini ipo damu ya Yesu inayotenda mema katika maisha yetu. Siku ya leo Jumatatu ya kazi, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani na itangulie mbele yetu. Katika maduka yetu, katika mashamba yetu, damu ya Yesu imetangulia mbele yetu, inatustahilisha na tunaenda mbele kwa ushindi mkubwa. Shetani ameshindwa kwa sababu tuko na damu ya Yesu. Esther Msoke anasema katika wenye dhambi ni kweli mimi ni mkuu wao, lakini Bwana asifiwe kwa sababu ya damu yake. Wanaomkaribisha Esther nione wakisema amina huku wakipunga mikono yao. Baada ya wimbo wa Esther, sauti itakayokuwa inasikika hapa ni ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter John akituongoza katika ibada asubuhi ya leo. Katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao, lakini damu ya Yesu inanisafisha na kunistahilisha. Esther Msoke, karibu sana.
Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumu la milele, lililo nitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya juzi nilitoa utangulizi wa kile ambacho tutakuwa tukijifunza alfajiri. Kichwa chetu cha somo kinasema unafanya nini duniani? Na fungu kuu ni Mwanzo 1 fungu la 12. Ni miongoni mwa maswali mepesi sana kuulizwa unafanya nini, kwa sababu wengi wakiulizwa unafanya nini wana majibu ya uongo wakizani ndiyo majibu sahihi. Ni sawa na ukimuuliza mtu jina lako ni nani ama wewe ni nani. Kuna wakati tunakosea sana. Unaweza ukamuuliza mtu wewe ni nani, akakwambia mimi ni mchungaji. Unaweza kumuuliza mtu wewe ni nani, akakwambia mimi ni daktari.
Unaweza kumuuliza mtu wewe ni nani, akakwambia mimi ni mwanasheria, lakini hajui kwamba sheria ilimkuta yeye, sio yeye aliikuta sheria. Sijui kama nimeeleweka. Yaani mimi Peter nilikwisha kuzaliwa na wazazi wangu kabla sijawa mchungaji. Niliyesomea accountant, kabla ya kusomea accountant mimi tayari nilikuwepo. Kwa hiyo kusomea uhasibu ilikuwa uchaguzi wangu wa kukisomea hicho kitu. Lakini sikiliza, hicho kitu sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ni kitu muhimu sana ukifahamu. Maana kuna wakati tumebeba cover ambayo haitutambulishi sisi. Na mimi wakati najifunza mwenyewe hii kitu ilinichallenge sana. Nikasema hivi, exactly who am I? Nimekuja kuogopa kugundua hata jina langu sio mimi. Nilipokuwa nimezaliwa wazazi wangu walikaa. Sijui nani alikuwa official alisema aitwe Peter. Let me assume ni baba. Lakini labda walijadili kidogo na mama kwamba huyu unaonaje tumuite Peter. Labda mama anauliza kwa nini aitwe Peter? Nataka awe na jina la baba yangu. Na wakakubaliana nikaitwa Peter. Lakini utakubaliana na mimi, jina lako na wewe wa kwanza ulikuwa wewe, sio jina lako. Kwa hiyo wewe ni zaidi ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata kwenye professional tulizonazo leo. Wako watu mmekaa hapa ni masecretary and soon mtakwenda kazini. Trust me, usecretary sio wewe, ila ni kitu ambacho wewe uliamua ukakifanyia kazi, sasa unakiapply kwenye maisha yako. Lakini umewahi kukaa ukajiuliza, hivi niache mimi Pastor Peter, niache huu uchungaji nilionao, niache utaalamu fulani nilionao, hivi mimi nikisimama nini kinanitambulisha mimi nje na professional tulizo nazo? Miaka kama 20 iliyopita, sijajua hichi kitu kama leo mpaka leo kipo. Niliwahi kwenda shule yetu, tulitembelea pale IFM nje kuna makumbusho, sijui kama bado yapo. Tukaingia mule ndani, tukaanza kuambiwa vitu vya mule ndani. Nilipenda sana tulipofika kwenye lile gari la Nyerere, limerekebishwa sana, ni la miaka mingi, liko pale limetengenezwa. Tukaanza kuambiwa hili ndio gari la kwanza la Nyerere. Sikiliza, lile gari lililokuweko pale thamani yake inajengwa na asiye kuweko pale. Naomba nirudie hii statement. Tuna enjoy na kulifurahia lile gari ni kwa sababu Nyerere alilitumia. Kwa nini? Kwa sababu Nyerere ameacha alama ya kukumbukwa duniani. Kwa hiyo hata akiwa hayupo bado anaendelea kuzungumza. Na mimi niwauzie wazo mliokuweko hapa, dunia yetu ni makumbusho. Unaacha alama gani duniani? Ukiwa mfanyabiashara, trust me, siku ukiwa haupo tutakusahau. Hata sisi wachungaji, wako wachungaji wengi ambao mimi ninawakumbuka kichwani mwangu ambao leo hawafahamiki. Ngoja nikwambie Mkristo mwenzangu, kila binadamu duniani kabla Mungu hajakuweka duniani, alichokifanya cha kwanza, aliweka kitu ndani yako anachohitaji kiwe baraka duniani. Na ndicho kitu pekee ambacho kizazi tulicho pamoja na wewe na kizazi kijacho wanapaswa wafaidi hicho kilicho ndani yako. Lakini changamoto tulizonazo, wengi hatujui uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Na mifumo ya dunia si laumu. Mifumo ya dunia imetufanya kuwa sivyo vile tulivyopaswa tuwe, ila vile tulivyochagua kuwa, na tunafanya application ya hivyo vitu kwenye maisha yetu ya siku kwa siku. Kitabu cha Zaburi 115, Zaburi 115, Zaburi 115 fungu la 16 linasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ni ya Bwana, alafu Mungu mwenyewe akaamua kwa kupenda kwake. Yeye yuko kwenye ulimwengu invisible, akatengeneza ulimwengu visible. Na Mungu anasema hivi, hii dunia ninampa mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale.
Territory gani? Dunia ni ya nani? Ya kwangu mimi Mungu. Nimempa nani? Mwanadamu. Kwa hiyo sisi tuliokuwako duniani tumeletwa kutawala na sio kutawaliwa. Na kila mmoja aliyekuweko hapa ana kitu special Mungu alichoweka ndani yake ili kiweze kuwa baraka kwenye ulimwengu tunaoishi. Lakini ujiulize hili swali, hivi unafikiri siku moja ukiwa huko kuna legacy gani umeiacha? Kwa sababu mtu anayegundua uwezo Mungu aliyoweka ndani yake, mara nyingi hata akiwa hayupo, dunia inakuwa makumbusho ya kumrifaa na kujifunza kuhusu yeye. Huwa ninamuomba Mungu sana na kumwambia hivi, anisaidie kugundua kusudi langu duniani. Maana pindi nitakapolijua kusudi langu, ni lazima niache alama duniani. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeumbwa kwa makusudi. Mungu hajaniumba ambapo eti na yeye akiulizwa kuhusu mimi eti Mungu naye anashtuka kwamba nani Peter, hivi nilimuumba tarehe ngapi? Kabla wewe uliyekaa hapa hujaumbwa, kwanza Mungu alikuwa ana problem. Alikuwa ana problem, ana provide solution. Nataka duniani kiwepo kitu hiki. Nani anakipeleka hichi kitu? Ndipo Mungu anamwambia Yeremia, nalikuchagua tangu ukiwa tumboni mwa nani? Mwa mama yako. Kwa lugha nyingine, kabla hujakuwako kwako duniani, mimi Mungu nilikuwa na mission duniani, na hiyo mission ikanifanya nikuchague wewe. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, sisi sio wa bahati mbaya. Samanini. Si mnajua kwamba baba na mama wanapokutana kutengeneza mtoto, baba huwa anatoa millions of cells. Mbegu ni nyingi zinazoingia kwa mama, lakini trust me, inayotunga ni hii. Katika mbegu milioni zinazolikimbilia yai, Mungu anachagua. Ana mbegu, kwa lugha nyingine, Mungu ana watu kibao ndani ya mbegu moja. Lakini Mungu anapiki kwenye ile mbegu, namtaka huyu sio sasa hivi, huyu sio sasa hivi, namtaka Peter. Kwa nini? Kwa sababu nina mission naye duniani. Nina jambo ambalo nataka Peter aliache alama. Na nisikilize, sio jambo kwa ajili ya Peter tu, ni jambo ambalo Peter atalifanya, lakini Peter akiwa hayupo duniani kutakuwa makumbusho ambao watu bado watajifunza mimi Mungu kwenye lengo nililolitaka kwa kupitia Peter niliyemtengeneza duniani. Mimi ni kuencourage leo asubuhi, pamoja na professional tulizo nazo, search yourself who you are. Search yourself. Usilizike kuwa na samanini, msinielewe vibaya. Usilizike kuwa na activities ambazo hazitatuachia alama duniani. Mungu hakukuumba wewe uwe na activities zisizoacha alama. Mungu hajakuumba wewe eti upite kama upepo. No, kila unapopita unapaswa uache alama. Na wa kwanza sio wewe. Nilikuwa najifunza habari za Sauli kwenda kuwa Paulo. Kaishi miaka ya kutosha duniani akifanya ambavyo hajatumwa. Lakini siku alipokutana na aliyemtengeneza akamwambia, Sauli, Sauli, waniudhi. Kwa nini unaniuzi? Mimi Mungu sikukutengeneza kwa ajili ya hilo. Na kuanzia leo Sauli, anza kufanya lile kusudi nililokutengenezea. Mpaka leo ninavyoongea na wewe, Sauli amekufa miaka 2000 huko nyuma, miaka 1000 Paulo amekufa. Lakini kuna vitabu 14 kwenye Biblia vilivyoandikwa na Paulo ambavyo mpaka sasa ni makumbusho. Yuko Musa ambaye aliambiwa kabisa utakomboa taifa la Israeli, akaanza kujitraining yeye mwenyewe. Alipoingia kwenye jumba la mfalme, akaanza mazoezi ya kijeshi ili aweze kuwa na nguvu na uwezo wa kuokoa taifa. Lakini baadaye Mungu akamwambia, hapana, sikukuumba kwa ajili, nimekuumba kwa ajili ya ukombozi, lakini sio kwa namna hiyo. Ili uweze kufanya makusudi ni lazima mwanadamu, nisikilize vizuri hii pointi, mwanadamu ni chombo. Chombo kinaweza kikawa kina kila facilities, lakini hakiwezi kuzitumia mpaka aliyekitengeneza azitumie. Angalia simu ulionayo, ina WhatsApp, ina Facebook, ina messages, ina Instagram and whatever. Trust me, simu yako ukiiweka juu ya meza haina kazi, ingawaje ina kila kitu humo ndani. Ngoja niwaambie, aliyebeba kusudi la maisha yako sio wewe. Aliyebeba kusudi la maisha yako aliyekutengeneza. Maana yeye anajua anachokitaka kutoka kwenye kifaa wewe kifanye nini duniani. Na kwa sababu hiyo utakuja kugundua wengi tukilisoma hili fungu tunalala kwenye upande mmoja tu, fungu lile la Mwanzo 2:16 na 17.
Mungu anamwambia Adamu hivi, wewe ni product yangu, mimi nimekutengeneza kwa makusudi yangu duniani. Na product niliyoitengeneza kwa makusudi yangu duniani ina vile ambavyo haipaswi ifanye. Cha kwanza, ili mimi Mungu niweze kukutumia vizuri wewe niliyekutengeneza, miti yote kula, mti huu usile. Mungu pale anachotafuta ni relationship, mahusiano kati ya aliyeumbwa na muumbaji, kwamba mimi ndiye niliyekutengeneza, sasa kubali kuwa mikononi mwangu mimi ili mimi nikutumie, na ili uwe mikononi mwangu mimi ili mimi niliyekuumba nikutumie, usile. Kwa lugha nyingine, Adamu alikuwa amebeba hatima ya dunia nzima ndani yake pasipo yeye kujua. Mungu alimfanya kuwa potential. Adamu anapoambiwa usile, Mungu hadili na tunda. Mungu anadili na kile alichoweka ndani ya product. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii simu isiingie maji. Hii laptop usiiweke kwenye kitu fulani. Ili gari weka petroli, usiweke dizeli. Hainufaishi. Mungu anaposema usifanye, we ukifanya, kinachotokea Mungu anapoteza kifaa. Lakini anayeathirika ni mwenye kifaa, kwa sababu mwenye kifaa ndiye anayejua thamani ya kile kifaa. Nikifika hapa uwaga nawaambiaga watu hivi, unafikiri kati ya wewe na Mungu nani anamhitaji mwenzie? Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanakosea, wanazanigi hivi. Wanazanigi eti sisi tunamhitaji Mungu. Na najua nikisema hivi unashtuka kwamba unamaanisha nini pastor? Ngoja nikwambie. Kabla mwanadamu hakuwepo, nani alikuwepo? Nani aliamua kuumba? Aliyetengenezwa na mtengenezaji, yupi anamtaka mwenzie? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ndiye anayejua thamani yako. Let me come closer. Kabla hujaenda Mlimani City kununua iPad fulani, lazima kwanza ukae uangalie specification unazozihitaji. Nahitaji chombo cha hivi, kiwe na hiki, kiwe na hiki, kiwe na hiki. Unapokwenda Mlimani City ukaambiwa hiki chombo ni milioni 3, unaitoa, unalipa, unachukua chombo. Gharama ya chombo sio milioni 3, ni specification zilizo ndani. Ndio zimekufanya uko tayari kwa lolote ili mradi chombo kiwe wapi? Mikononi mwako. Kwa hiyo gharama ya chombo sio milioni 3. Gharama ya chombo ni vile ulivyoviweka ndani. Kwa hiyo Mungu anaposema hivi, sasa nataka nimtengeneze mtu, Mungu anaanza kuweka specification mule ndani. Kawe mtawala. Utatawala area hii. Utanisaidia hiki. Utakifanya hiki. Alafu Mungu anakiambia chombo chake, ili uweze kumaintain kufanya vitu visivyo vya kawaida duniani, make sure unakuwa na mahusiano na mimi niliyekutengeneza. Ndio maana Yesu alipofananisha, angalia, Yesu alipofananisha kifo na wewe, Yesu akaona ni heri nipoteze kifo nisimpoteze mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi kujiuliza kitu kilichomfanya Mungu afe ni wewe uliyekaa hapa? Na wewe uliyekaa hapa hujui uwezo ulio ndani yako. Ngoja nikwambie, Yesu alipokuwa anamwangalia Adamu, nilimwambia Adamu kuna vitu vingi nimeweka ndani yake. Adamu alikuwa hajui hata kwamba ndani yake yupo mwanamke. Adamu alikuwa hajui. Wakati Mungu anamwambia miti yote kula, huu usile, ndani ya Adamu kuna mwanamke. Na Mungu anajua kabisa Adamu akila tunda nimemkosa mwanamke, kama angalikula kabla hajazaa, kabla hajamuumba mwanamke. Kwa hiyo Mungu anaposema don't, ni kwa sababu ana vitu viko ndani anahitaji kuvitoa nje. Na hivyo vitu vikitoka nje vinakuwa baraka. Hivyo vitu vikitoka nje vinaacha alama. Hivyo vitu vikitoka nje ndipo vinapojenga thamani yako duniani. Ndio maana Mungu anapomwangalia Adamu, anaona ndani ya Adamu kuna mama, anaona ndani ya Adamu kuna wewe, anaona vitu alivyoviweka ndani, alafu anamwambia Adamu, kuna vitu vingi viko ndani yako, lakini vitu vilivyo ndani yako ili viweze kuwa na impact duniani inabidi ufate hizi taratibu. Don't do, don't do. Ukitembea kwenye hii structure, niamini mimi, utaishi kwa kusudi duniani na utaniruhusu mimi Mungu nifanye vitu ambavyo ni extraordinary kwenye hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu umenipa nafasi ya kuwa ndani yako. Na mimi nikuencourage uliokuweko hapa, usijidharau.
Unajua kuna watu wasiokuumba wameshakupa maneno ambayo umeyaamini. Wako watu walishakwambia wewe ni mjinga na wewe ukakubali mimi ni mjinga. Wako watu wameshakwambia hutafanikiwa na wewe umekubali. Yeah, mimi sio wa kufanikiwa. Trust me, mwenye neno akilitamka likatokea, mwenye chombo alichokitengeneza. Waliobaki wote wanakuona nje, hawaoni ndani. Namuona baba yake na Daudi. Nilisoma kidogo story ya Daudi, wanasema baba yake alimtamani dada wa kazi, akamuhitaji kimwili. Dada wa kazi akaenda kushtaki kwa mama. Mama na dada wa kazi wakabadilishana vyumba. Mama yake na Daudi akaenda chumba cha mdada wa kazi na mdada wa kazi akaenda chumba cha mama. Baba akaingia kwenye chumba cha dada wa kazi akijua yuko dada wa kazi, kumbe yuko mke wake. Ghafla akashangaa mama yake na Daudi ameshika mimba. Ndio maana Daudi anasema mimi nimezaliwa hatiani. Anashangaa mama yake na Daudi ameshika mimba. Baba akaja juu, hii mimba sio yangu, utaniambia imetoka wapi? Kikao kikakaa, mama akasema ni ya kwako. Unakumbuka tarehe 22 mwezi wa 7? Ulienda kwa dada wa kazi. Hakuwa dada wa kazi, nilikuwa nani? Baba anaanza ushindwe. Tayari. Na tangu siku ile baba yake na Daudi hakumpenda Daudi. Ndio maana wakati wenzake wako sekondari wanasoma, Daudi yuko polini anachunga. Lakini angalia, Mungu anajua alichokiweka ndani ya Daudi. Wakati baba anamuona ni useless, yani ka Daudi kakipita mbele, baba yake anasema shenzi aka kalinikosesha shabaha. Kajinga kabisa aka. Lakini Mungu anapomuona Daudi anatembea, eti Mungu anamuona president wa Jamhuri ya Israeli. Ni watu hamnielewi. It doesn't matter watu wanakusemaje na kukuonaje. Wewe ni zaidi ya suggestion za watu. Kwa nini? Kwanza umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Cha pili, umepewa dunia ni ya kwako hii tunayoishi. Cha tatu, Mungu anachokihitaji, follow the instruction. Mimi nilipofikia hapa nimeconclude hivi. Siji kanisani kumwomba Mungu anipe vitu. Siji kanisani ili Mungu afungue baraka. I'm position myself to the right position. Ndio sababu ya kuwa hapa asubuhi. Adamu alipoteza position. Alipotezaje? Usile ni chombo, nimeweka vitu ndani. Fuata taratibu zangu. Mimi ninakuja kanisani kumwambia hivi, Mungu, wewe uliyeniumba unajua uwezo wangu, unajua ulivyoviweka kwangu. Sasa najiweka mikononi mwako, nikikuomba nitumie kuyatimiza makusudi yako duniani. Ndipo Mungu akitake over, akawa ndani yangu. Trust me, nitaanza kufanya vitu duniani visivyo vya kawaida na watu watamuona Mungu maishani mwangu. Hebu nikuulize hili swali na dakika 6. Nikuulize haya maswali tujiulize pamoja. Una miaka mingapi sasa hivi? Miaka yako ya kuzaliwa. Usijibu kwa sauti. Hebu tuashumu una miaka 40. Hivi unafikiri leo ukifa unatuachia nini duniani kuhusu wewe? Inaniuma sana kugundua kwamba vitu ambavyo wenzetu wameacha alama duniani kwa uwezo Mungu aliyoweka ndani yao, sisi tunavitumia tukifikiri ndio fahari ya mafanikio. Cha kwanza, mfano tu, usinielewe vibaya, maana hata mimi ninaro. Watu leo tumeambiwa duniani ili uweze kuwa na thamani kubwa, uweze kuwa na mafanikio, nunua gari, si ndio? Mtu akiwa na usafiri unakuta wakati mwingine hatumuheshimu yeye, tunaheshimu usafiri. Lakini utakubaliana na mimi, wewe umenunua usafiri unautumia, lakini yuko aliyeutengeneza ule usafiri ukatokea. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Wewe unatumia, lakini yupo binadamu ambaye Mungu alipomuumba ndani yake Mungu alitumbukiza gari. Kwamba wewe ndani ya maendeleo ya dunia wewe utagundua hiki unachohitajika, connect with your source. Ndipo alipokuwepo duniani akajenga gari. Yeye kaacha legacy, kaacha makumbusho. Sisi tunatumia gari ambayo tunahisi linatujengea thamani, lakini aliyelitengeneza alifanya kusudi Mungu aliloweka ndani yake. Na mimi nakuomba wewe unayenisikiliza sasa, yaishi makusudi ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ukiamka asubuhi unapopiga magoti, acha kushtaki, acha kuomba usivyovihitaji. Wakati mwingine tumeingia kwenye maombi kwa makosa makubwa sana. Unaanza kumuinstruct aliyekutengeneza. Baada ya kujipeleka kwa aliyekutengeneza, yeye ndo akuinstruct. Leo tukiamka asubuhi tunamwambia Mungu, Kumekucha, ninatoka kwenda kazini, nitapanda gari limeumbwa na mikono ya wanadamu, dereva ni mwanadamu, mshikilie, muongoze, linda matairi. Unamuinstruct Mungu kwa vitu ambavyo ni unnecessary. Lakini unaonaje ukiingia chumbani ukasema hivi tena? Wakati mwingine you must talk to your father. Hivi kwani ukiingia chumbani usikae ukamwambia baba, kumekucha, uliumba kwa siku 6 na ya 7 ulipumzika, na kila siku ya uumbaji ulikuwa na kazi, na hivi ndivyo Mungu ulivyo. Hata mimi Peter uliyeniumba, una kila siku ratiba yangu. Sasa kumekucha, najiweka mikononi mwako. Najiweka mikononi mwako, maana wewe uliyeniumba umebeba package kubwa, na hata unavyoniangalia unaona kile walichokiona wengine. Huwa nafanya imagination, huwa nafanya imagination. Ukimuomba hivyo Mungu, then Mungu anakushika mkono, anatoka na wewe nyumbani. Sikiliza, kinachomfanya Mungu anakuinstruct, haukumwambia ni instruct, ila ulimwambia put me in your purpose. Mungu ana protect kusudi lake la kukuumba, na kwa sababu hiyo atakushika. Mkiwa njiani mnatembea, gari ikitaka kukugonga, Mungu atakumbuka nina makusudi gani napita leo. No, hawezi kufa leo, maana nina mission napita. Mungu ata take over, ataendelea kuniongoza. Wakati mwingine ana njama mbaya ofisini za kuhitaji kuniharibu, Mungu anaangalia, no, huu sio wakati wa Peter kutoka ofisini, maana hapa ndipo patakaponisaidia ili tuweze kutimiza kitu fulani. Na Peter ameniomba akae ndani ya makusudi niliyomuumbia. Mungu ana intervene bila kumuomba. Kosa tulilonalo tulivyokuwa wajinga, tunaomba protection, hatuombi purpose. Hilo ni tatizo kubwa sana linalotesa Wakristo wengi. Haya, unaweza ukamwambia Mungu hivi, Mungu kumekucha, naomba unilinde. Lakini kwenye makusudi ya Mungu ilikuwa wewe siku hiyo sio ya kulindwa, ya kufa, maana kilichosababisha kuumbe kimefanyaje? Kwa hiyo Mungu, malaika watume wafanye hivi. Mungu anakuangalia sema, leo sio hivyo baba, maliza tu twende. Leo mbona ratiba yetu haisemi hivyo? Wewe umekazana tu. Na kuna ile dili, Mungu fungua. Na yani Mungu anatamani nani? Peter, acha huo ujinga basi, unanichelewesha maana una masaa mawili ufe. Lakini angalia, ukiingia chumbani ukamwambia baba, asubuhi kumekucha, najua nimeamka, sijui niendako, sijui siku yangu itakuwaje, sijui plan iliyo mikononi mwako. Please, please, naomba kuishi kwenye makusudi yako. Mungu anasema yes, that's what I want. Peter ameniruhusu nimtumie. Angalia, Mungu akianza kukutumia automatically thamani inapanda na watu wengi watatamani kuwa wewe. Na mimi nakuencourage na kuomba, go back to your source. Go back to your source. Go back to your source. Usiende kwa baba yako kushtaki. Rudi kwa baba yako, mwambie take me, nichukue sasa, nifanye kuwa nisiye wa kawaida. Na niamini mimi, pindi Mungu anapokushika mkononi mwake, pindi unapoishika simu mkononi mwako, ndipo WhatsApp inaonekana thamani yake, ndipo Facebook inaonekana thamani yake. Pindi Mungu atakapokushika mkononi, trust me, thamani yako itakuwepo duniani. Lakini pindi ukiwa hauko mikononi mwa Mungu, haitakuwepo thamani yako, ila wanadamu watakiamini kile ambacho wao wamekifanya kuwa thamani. Mungu akubariki, Mungu akuongoze na Mungu akutendee mema. Siku yako ya leo ikawe baraka, na initiative zote Mungu alizozipanga ndani yako akadhihirishe na kukufanya kuwa wa pekee, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tutatoa sadaka na kuleta maombi yetu hapa mbele. Praise team, tunapoingia katika maombi ya mwisho, watu wote tukija mbele hapa ili tuweze kushiriki baraka za maombi ya kufunga mkutano wa leo. Kwa tunapoimba, leta maombi yako katika box hili, leta sadaka yako, na kila siku tutakuwa tukitoa sadaka. Karibuni tushirikiane baraka hizi zilizoletwa na mtumishi wa Bwana, na ndipo tutakapoenda kuomba ombi la mwisho, na mchungaji Peter John atatuombea wazee wakiwa karibu hapa mbele.
kwa ajili ya kuweka baraka katika maombi yaliyoletwa katika box.
Namba 46, wimbo namba 46.
Mungu awabariki. Sogeeni mbele wote tunapokwenda kuomba.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu, vimenivuta moyo.
Basi Bwana awabariki sana. Nichukue nafasi hii, kila mmoja ataomba, lakini Pastor John atatuwakilisha katika ombi la pamoja. Ombea mahitaji yako, ombea neno hili lifufue uelewa mpya katika thamani ulio nayo mbele za Mungu katika maisha yako. Bwana awabariki. Tujidhihirishe mbele za Bwana mchungaji anapoomba.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi hii ya pekee. Sisi tuliosimama mbele zako ni miongoni mwa wale uliowachagua kuwa duniani, na Kristo ndani ya kila mmoja umeweka kusudi ndani yake, na hilo kusudi lina lengo la kuacha alama kwenye hii dunia kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kijacho. Lakini shetani ametufarakanisha na uwezo mkubwa ulioweka ndani. Wakati mwingine ametumia wanadamu wenzetu kutuonyesha kwamba sisi ni wale watu tulioumbwa kuwa wahovyo na kutokufanya vitu visivyo vya kawaida. Tumeaminishwa sana kwenye professional kuliko uwezo uliouweka ndani. Sababu hiyo tumesimama kwako kwa uaminifu tukikusihi Yesu, lile lengo la kumuumba kila aliyesimama sasa likadhihirike. Na nina imani hatujachelewa, maana yeye Ibrahimu aliishi miaka 75 pasipo kuyaishi mapenzi na makusudi uliyomuumbia. Lakini akiwa na miaka 75 ulimuita akarudi kwa wewe uliyemtengeneza na ulimtumia kuwa baraka, na mpaka sasa yuko kwenye makumbusho ya mambo makubwa uliyoyatenda ukiwa pamoja naye. Nasi asubuhi hii tunaanguka miguuni pako tukikusii na kukuomba Kristo, karibu ndani ya moyo wetu. Mara nyingi umetuambia yale tusiyopasa kuyafanya: tusiibe, tusiue, tusizini, tusiwe na miungu mingine ila wewe. Na katika ubinadamu tulionao tumeshindwa kuwa waaminifu kama Adamu asivyokuwa mwaminifu akala tunda, na kwa kula kwake tunda akapoteza uwepo wako ndani yake wa kumfanya kuyatimiza makusudi uliyoyaweka ndani. Ikiwa miongoni mwetu zipo dhambi zinazoharibu uwepo wako kudhihirika ndani yetu na kututumia kwa kadri ya mapenzi yako duniani, tusamee leo dhambi tunazokukosea. Na Kristo, unapotusamee dhambi zetu, karibu sasa moyoni mwetu, tutumie kwa utukufu wako na ukatufanye kuwa baraka duniani. Hebu tusifikiri tu kuomba kwa ajili ya wokovu, lakini tufikiri kuomba kwa ajili ya mahusiano yatakayopelekea wokovu wa maisha yetu, tukiyaishi malengo na makusudi yako. Watoto wako hawa watatawanyika sasa kwenda kwenye majukumu ya siku kwa siku, na kusi Kristo watangulie mbele, na katika jina lako takatifu wakabarikiwe. Ombi letu kama wanadamu, walinde ukiwazingira na kuwanufaisha, lakini ombi kubwa, waongoze kuyaishi makusudi yako. Ikiwa Kristo miongoni mwetu wako wenye madhaifu ya kiafya, ama wako ambao wanashangaa shughuli zao haziendi vizuri, hebu uaminifu waliouonyesha wa kuanza pamoja nawe na kusi Kristo, simama mbele yao Wajengee tumaini jipya, wapatie ufumbuzi na kuwapa ushindi, na wakauone mkono wako tangu leo na hata mwisho wa siku ya leo. Utukufu na sifa kwa kurudishie wewe kwa kile utakachokitenda katika maisha yetu. Ikiwa lipo ambalo sijalitamka na kuliomba, ambalo Yesu unaona ni haki yetu kututendea, nenda sasa umtendee kila mmoja, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana. Wazee wetu wa zamu wiki hii ni